Wachimbaji wadogo madini ya dhahabu katika mgodi wa Mjembe uliopo kwenye kijiji cha Kwa Mduma kata na eneo la Bagamoyo kata Kibindo mkoani Pwani wamepinga hatua ya uongozi wa wilaya hiyo kuwataka kuondoka kwenye machimbo hayo kwa madai kwamba eneo hilo ni mali ya mwekezaji.
Wakizungumza na waandishi wa habari waliotembelea mgodi huo, wachimbaji hao wapatao 700 wamesema tangu walipogundua uwepo wa madini hayo mwaka 2006 hawakuwahi kuambiwa kwamba eneo hilo lina mwekezaji, na hata uongozi wa kijiji haujawahi kufanya kikao cha kujadili uwepo wa mwekezaji kijijini hapo. Pamoja na kuwekeza zana mbalimbali za kufanikisha uchimbaji wa madini, wamekuwa katika mchakato wa kuomba serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini kuwamilikisha mgodi huo ili wauendeshe kisheria, na kwamba katika harakati hizo wanazofanya kupitia ofisi ya madini ya kanda iliyopo wilayani Handeni.
Walikuja wageni. Wageni walikuja kama marafiki, hawakuja kama wawekezaji. Walipokuja walichukua sampu kupitia mashimo yetu tuliyokuwa tukichimba.
Tunaomba kama tutaondolewa tuondolewe katika hali nzuri, lakini muhimu zaidi tunaomba tubaki hapa, tubaki eneo hili tuendelee kufanya kazi, kwa sababu hata kama kuna leseni ya mtu mwingine, lakini bado tunajua kisheria tunaweza kuendelea kufanyaje, kufanya kazi. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Magufuli asikie kilio chetu.
Kwa hili eneo hapa sisi tuna haki zetu zote kabisa ya kuliomba hili eneo, kwa sababu tukiangalia hata beacon ya kuweka kwamba huyo mwekezaji ameweka beacon sehemu fulani, anaanzia wapi na anaishia wapi, haipo. Ina maana anategemea utafiti wetu sisi wananchi.
Kuhusu agizo la kutakiwa kuondoka, wamesema mkuu wa wilaya ya Bagamoyo akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama alifika kwenye mgodi huo kuwapatia notisi ya kuwataka wawe wameondoka ifikapo Aprili 2 mwaka huu ili kumpisha mwekezaji aliyemilikishwa mgodi huo, vinginevyo wataondolewa kwa nguvu, hatua wanaodai inawanyima haki mbali ya hasara watakayopata.
Sisi tunashangaa kwa sababu wao wamekuja kuchukua sampu zetu kwa kudai sisi watuwezeshe ili tuweze kufanya kazi vizuri. Kumbe wenzetu wamekuja kwa ajili ya kututapeli sisi ili waweze wakauze, waweze kuweza kuuza ili eneo.
Sita. Kwa mimi ni mchimbaji mdogo mdogo, kwa hiyo nashangaa napata riziki zangu kutokana na machimbo. Sasa watoto wetu tunatunza watoto wetu kwa ajili ya machimbo. Inakuwaje leo tunafukuzwa bila haki za msingi?
Sasa nashangaa kitu kimoja cha majuzi sasa. Ikaambiaje? Naambiwa huku kuna mwekezaji na mwekezaji sikumwona katika shamba hili. Sasa nasikia kuna mwekezaji na mimi mwekezaji sikumwona.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya